Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ndoa ije madhabahuni. Na sio kila madhabahu. Ni madhabahu ambayo umejiridhisha kwamba Mungu yupo. Na unajuaje kwamba madhabahu fulani kuna Mungu? Acha nikupe siri. Achana na haya mambo yembe mwingine, nilichukua nikanywa maji nikakuta panya kafa ndani. Hii hapana, inawezekana tu huyu panya alikosa pa kupumulia. Haya, achana nayo. Hizi ni siasa. Hizi ni mind games. Unajuaje mahali kuna Mungu? Cha kwanza kuna neno la Mungu. Linafundishwa nini? Neno. Yaani wewe mwenyewe tangu umekaa hapo kuna mabadiliko ambayo yametokana na kusoma neno, kusikia neno. Wakati mtu analifafanua neno, umeacha ugomvi kwa sababu alisoma neno fulani au alifafanua. Umeacha matusi kwa sababu mahali ambako kuna neno la kweli la Mungu watu huwa wanabadilika. Nikupe siri sasa. Kanisa, hata kama unalipenda kanisa lako, najua unalipenda kanisa lako. Kama bado uko vile vile ila unakwenda kuhudhuria Jumapili, hicho ni kikundi cha wahuni. Ni Interahamwe M23. Sio kanisa. Sijataja dhehebu sasa, usinifuate. Ila kama uko vile vile neno linalotoka madhabahuni limekushindwa, hamna neno hapo. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Linachoma na kugawanya. Kwanza kabla hajagawanya matatizo, linagawanya roho, linagawanya nafsi, linagawanya moyo wa mtu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka 19 mstari wa kwanza. Yesu aliingia nyumbani kwa Zakayo. Akawa anaongea naye. Yesu anaongea naye nini? Maneno. Anaongea naye nini? Usahau Yesu ni neno. Yesu anayo maneno ya uzima. Alipokuwa akisema na Zakayo, Biblia inasema baada ya muda fulani, hata somo halijaisha, Zakayo akasema, naomba tu, kabla usiendelee, mahubiri yataendelea kesho, naomba niseme kitu. Unataka kusemaje? Kuanzia leo, kama kuna mtu nimemwibia, namrudishia mara 4. Kama kuna halafu itakayobaki nagawana na maskini. Hilo badiliko limetokeaje haraka hivyo? Neno, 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 neno. Usije ukaniambia mimi the Breaks nimezaliwa humo, tumebatizwa humo. Acha ujinga wewe. Hilo halitasimama mbele ya Mungu kutolea hesabu siku ya mwisho wewe. Siku ya mwisho utaangalia kama ulibadilishwa. Kama hukubadilishwa ukawa yule yule jana, leo na hata milele, utaeleza vizuri. Neno. Jambo la pili, unajuaje kwamba mahali hapo kuna Mungu? Upendo. Sema upendo. Mahali popote alipo Mungu kuna upendo, kwa sababu Mungu ni pendo. Watu wanapendana, sio ndugu, sio familia, lakini kuna namna watu wana bondi, kuna namna cha huyu ni cha huyu, wana ushirika ambao huwezi ukauelezea. Unaweza ukafikiri, yani unakuta watu wanapendana, unaweza ukafikiri labda wanatoka mkoa mmoja au kabila moja. Ukija kusikia huyu ni Msukuma, huyu ni Mchaga, ila wanavyoishi utafikiri, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ya upendo inawaunganisha. Unanielewa? Huyu wewe ni nani kabila lenu?
Mwe.
Huyu ni Mwe. Mimi baba yake wa kiroho ni Mnyambo. Wapi na wapi, hata hatuwezi kuchanganya, hatuwezi kuungana tukamsengenya mtu, tunashindwa. Lakini ameacha yote, anatumika na mimi. Kwa sababu cha kwanza sio kwa sababu sijui na nilimuombea akaanguka, hamna. Upendo. Aligundua kabisa huyu mtu ananipenda. Kabla ya kingine ananipenda, ananitakia mema, anaiona kesho yangu na anataka niendee. Mtu anayekupenda anajitoa. Sasa wewe unakwenda kanisa ambalo sadaka zinatolewa kwa viwango, alafu unasema ni kanisa. Walio na 500,000 simama juu. Wanafuata wa 400,000. Wale wa 5,000 nyie njoo mtupe hapa muondoke. Kanisa la matabaka. Wenye hela hela ndo wanakaa viti vya mbele, wengine wale mnakaa kule nyuma. Wanaosogelea mtumishi ni watu wenye vyeo vyeo, viera hela. Nyie wengine kumuona mtumishi anasema nafasi haipatikani, muone huyo nanishe masa atakusikiliza. Ila mlivyo wajinga sasa, mimi ninapenda hivyo hivyo.
Hamna kanisa humo. Yesu alikuja kutufundisha upendo. Tumeachiwa upendo. Amri kuu nimewapa, pendaneni ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Love. Lakini jambo la tatu linalodhihirisha kama eneo kuna Mungu ni mabadiliko ya watu ya kitabia. Kama watu hawabadiliki kitabia, yani mtu anakuja ana miaka 6 bado mlevi kanisani, eti ni mshirika wa kanisa hilo, ana miaka 6, ana miaka 3, ngumi anapiga mkewe nyumbani, ila ni mzee wa kanisa. Sasa hili ni kanisa, ni gym, ni eneo la kutengeneza mabondia? Mimi nakwambia sasa, huo ndo ukweli. Yesu alikuja kutuingizia tabia zake. Yaani kazi moja wapo ya kanisa ni kubadilisha watu, kuwatoa watu gizani na kuwaingiza nuruni, kugeuza mwenendo wao. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, watu wayaone matendo yenu mema, mtukuze Baba yenu aliye. Mathayo 5:16. Kwa mtu asije akasema hivi, sikiliza maneno yangu usiangalie matendo yangu. Acha siasa wewe. Maneno yako hayana maana kama yafanani na matendo yako. Acha siasa. Matendo ni moja kati ya ushahidi wa badiliko. Mwanamke aliyekuwa akijiuza, mwanamke Msamaria kwenye Yohana sura ya 4, alipokutana na nguvu ibadilishayo, yeye ndiye aliyekwenda kuambia wananchi, njoo muone Yesu aliyenibadilisha, nimeachana na mambo ya kuchukua waume za watu, njoo muone Yesu. Na watu wakasema tunakufahamu, kama wewe umebadilika, sisi tuna unafuu, twende kwa huyu. Biblia inasema akauleta mji mzima. Yohana 4:7-42. Unajuaje eneo kuna Mungu? Unajuaje kwamba eneo kuna Mungu? Watu wanajengwa kujisimamia kwenye mahusiano yao binafsi na Mungu na sio kuwa tegemezi kwa mtu. Siku hizi kuna mikanisa ambayo yani mtumishi ni kama Mungu. Yaani vijitu vimejishikaniza na mtu. Yaani akiwezi kujitegemea, akiwezi kuomba, akiwezi kufunga, akiwezi kukaa na neno, kimekaa kama kimsukure. Kanisa ambalo wewe huwezi ukaomba. Ukumbuke mara ya mwisho kuomba saa nzima. Kumbuke mara ya mwisho kufunga lini. Alafu unasema nasali. Leo unapaswa kuokoka nikija kumaliza hapa. Hujawahi kukutana na Mungu. Hujawahi. Hata Kwaresma yenyewe una doji. Kwaresma unazidiwa hata na akina Ramadhani wanafunga. Wewe huwezi. Bora hata wao wanafunga. Utasema lakini wanakula hadi usiku wote. Bora wao. Wewe umejaribu kula usiku wote wala umeshindwa. Kufunga uwezi, unasingizia vidonda vya tumbo. Alafu Mkristo eti uko hapa. Wewe sio Mkristo, wewe ni Angelina. Sio mambo yako. Tumefikaje huko? Msingi wa ndoa ya Kristo. We. Eti wawe mume na mke kukiwa na baraka za wazazi, alafu